Sasa wakati niko najishauri, naongea sasa hapo mwenyewe kimoyomoyo, najishauri shauri, nikasikia sauti yule bwana ananiambia, wewe hapo ni mdhaifu, ila usijichukulie kwamba ni binadamu wa kawaida sana kiivo, kwa sababu wewe kuna nguvu ambayo upo nayo. Ingelikuwa wewe ni binadamu tu kawaida, ningekufunga kwenye gereza la kawaida, ila nimekuweka hapo kwenye hizo kuta kwa sababu nakujua wewe. Sasa alivyoniambia vile, aka kama vile kanipa siri, nikagundua kumbe unanihofia, kumbe unaniogopa. Kwa hiyo kuna kitu mimi ninacho, lakini sasa kitu nilicho nacho mimi sio dili kwao. Kitu nilicho nacho ni uchawi ambao ninao mimi, ila siwezi kuutumia. Na siwezi kuutumia kwa sababu gani? Ni uchawi ambao unanicontrol mimi kufanya mambo mema, ila mimi sitaki kufanya mambo mema. Kwa hiyo ndo maana hata kuutumia hapo nilipofungwa kwenye hilo gereza la huyo jamaa, kuutumia huo uchawi siwezi, na huwezi kunisaidia kitu. Sasa yule bwana yeye alifanya kunifunga kwenye ile gereza tu kwa sababu ya kujihami, kwa kuhisi mimi nina uwezo wa kuzitumia nguvu hizo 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 nguvu kidogo nilizonazo, lakini kumbe wapi, sina uwezo wowote, ni dhaifu yani. Nilikaa kwenye lile gereza. Sasa baada ya kukaa kwenye lile gereza ndani ya muda kama wa wiki, nilihisi hivyo ni muda kama wa wiki, lile gereza lilikuja kubadilika. Ule mwangaza uliokuwa unaonekana kwamba naliona jua, naona simba la mwezi kiwaka, naona mawingu, lile gereza lilijifunga juu, kukawa na kitu kama kiza, kama liliwekwa bati pamoja na pembezoni ambamo zilikuwa zinapita miale ya ile radi, pote palijifunga, kukawa na giza, yani pote ni giza. Yani hata nikinyanyua mkono wangu tu kufanya hivi siuoni, mkono wangu tu wenyewe nikinyanyua kufanya hivi mkono siuoni, yani ni giza haswa mpaka nijiguse hivi. Sasa baada ya ile kiza kuingia vile, nikashangaa, nikaanza kusikia kuna hewa fulani nzito inaingia kama inashuka mule chini, hewa fulani nzito haswa. Nikaanza kukohoa, nikakohoa, nikakohoa, lakini kumbe yule bwana alikuwa ni manyanyaso sasa na mateso ambayo ameanza kunipatia kwa ajili ya kunikomandi sasa mimi nikubali kwenda kufanya kile kitu ambacho natakiwa kukifanya huku kwa raia wa kawaida, kuja kuua watu na kufanya nini, zile kazi ambazo oda ambazo wanapewa wao kutoka huko kwa baba yao sasa, ambaye mimi simfahamu. Nikakohoa, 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 nikasikia sauti inaniuliza, bado hujakubali? Nikakataa, kaambia sipo tayari, siwezi mimi kufanya vitu kama hivyo kiukweli. Mimi nimeshapoteza kila kitu hapa duniani, nimepoteza ndugu, nimepoteza watoto, nimepoteza mke. Kwa hata mimi mkiniua ni sawa tu. Ile sauti ilicheka sana, afu ikaniambia kwamba kufa wewe huwezi, ila sasa unatakiwa upitie tu mateso ambayo yatakufanya wewe ujisikie kwamba ni mtu ambaye ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Yaani mateso ambayo yatanifanya mimi nijihisi sikuwepo duniani. Ila amenifunga niko ni hapo hapo duniani, sema tu kanifunga kwenye mazingira ambayo washirikina bana wana mambo mengi. Kanifunga tu katika mazingira ambayo anajua yeye, mazingira yake ya kishirikina, mazingira ya kichawi. Sasa ile sijajua alikuwa ni mchawi, alikuwa ni jini, kwa sababu mimi hakujitambulisha kwangu. Mimi alikuja tu akaanza kuifanya kazi yangu badala yangu. Basi nikawa nimegoma, kila akiuliza nakataa. Ndio watu mniue, anakataa, ananiambia siwezi kukuua, wewe nitakutesa taratibu. Hiyo siku ilikuwa imepita. Usiku uliofuata tena, mchana kawaida unaishi vizuri, usiku tena ukaingia. Usiku ulivyoingia nikasikia kuna vitu kama vina imegonga kama radi imegonga juu, yakaanza kudondoka mawe, mawe madogo madogo, yale mawe madogo madogo yakaanza kunigonga. Sasa yale mawe, yani unakwepa kitu kwenye kiza, unajua kwenye kiza huwezi kukwepa kitu bwana, unaweza kuwa unakwepa kumbe unakifuata. Sasa nikaa nikijaribu kukwepa yale mawe yanayoanguka, nashangaa yanaanguka, hadi nikienda huku jiwe na huku jiwe na nikagongwa gongwa na mawe, yani kichwani humu mawe yalinipiga, nika damu, nikifanya hivi yani nashika hivi naona kabisa nagusa damu, yani napasuka kabisa, nagusagusa maji, yani natirizika hivi, yanateleza teleza damu.
Yaani maumivu niliyokuwa nayapata pale ni maumivu makali sana, yaani ni mateso ambayo ni bora mtu tu akakuua. Basi huo usiku baada ya kwenda kwenda ile hali ikakata. Ilivyokata ile hali, ukaja mwangaza usiku huo, ukaja mwangaza kwenye moja ya kuta, ikatokea kitu kama screen. Kilipotokea kitu kama screen, nikajiona mimi nimesimama katikati ya barabara ya lami, nimenyoosha mkono hivi, kuna gari ilikuwa inakuja, sijui mimi ni barabara gani. Kuna gari naiona kwa mbali inakuja, afu ile gari kule kule ikabinuka, yaani sijui ni dereva ndo ile wanasemaga dereva sio amekanyaga breki vibaya, breki zimefeli, tairi ya mbele ilijikunja ikakatia kona upande mmoja, afu ile gari ikaruka ikabinuka. Baada ya kubinuka ile gari pale pale iliwaka moto. Naona sasa watu wananchi wanafukuzana, kuna bodaboda walikuwa njiani. Naona sasa mimi kwenye skrini vitu vinavyoendelea, jamaa anasababisha ajali, anafanya mauaji kwa watu. Sasa nikapiga hesabu, ile gari ilikuwa na watu wangapi, waliokufa mule ni wangapi, na je, huyu mtu kama anafanya mauaji na amechukua sura yangu akionekana huko vipi? Yaani mawazo niliyokuwa nayo ni mengi sana yani. Yaani kichwa changu kilikuwa kina vitu kibao sana yani. Niko nawaza mambo mengi. Basi baada ya pale ile screen, ule mwangaza mweupe, ile screen ikaondoka. Yaani ilikuwa inatokea kitu kama unavyoona sinema, kitu projector inavyomulika ukuta, picha inatokea, ndio vitu vilikuwa vinaonekana hivi. Ile hali ikaondoka. Baada ya kuondoka ile hali, kiza kikarudi kama kawaida.
Okay, sorry kidogo. Sasa nataka kujua kwa mfano ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukamatwe na yani uweke kwenye hilo gereza au hiyo sero. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa ya mimi kukamatwa na kuwekwa pale ilikuwa ni kwa sababu nilikataa kufanya kazi ambayo nilikuwa nimepewa oda kutoka huko kwa mkubwa wetu. Yaani kazi ya kufanya mauaji kwa watu ambao yeye alikuwa anataka wafe. Sasa mimi kiukweli ushirikina niliokuwa nao ulikuwa bado haujanipatia roho mbaya kinamna hiyo mpaka kuanza kuua watu wasiokuwa na hatia. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa nikipiga hesabu naona kabisa familia yangu imeshauawa tayari, wamewaua. Kupitia huo ushirikina wameua familia yangu. Sasa kuna haja gani ya mimi niendelee kuua watu wasiokuwa na hatia? Sasa kile kitu ndio kiliwakera, wakaona waje wanifunge na wakatumia sura yangu mimi kwenda kufanya mauaji sehemu ambapo mimi nilikuwa nikiishi. Sasa sikujua kwamba mimi ile sura yake yule jamaa alivyokuwa akifanya mauaji watu walikuwa wanamuona au walikuwa haonekani, nilikuwa sijui. Basi kwa hiyo siku baada ya kwenda, siku baada ya siku zilivyokwenda, niko pale, yule bwana alikuja siku moja usiku, fika pale. Baada ya kufika pale akaniambia, kiukweli kazi ambayo ulikuwa unatakiwa ifanye ilikuwa ni kazi ndogo tu, afu ni ya muda mchache, lakini nashangaa umekubali kupata mateso namna hii. Nikamwambia mimi siwezi kufanya mauaji, yaani siwezi kufanya kazi ambayo iko kinyume na matakwa yangu mimi, sifanyi kazi kwa matakwa ya mtu. Yule bwana au yule kiumbe alikuwa na sura yangu, akajibadilisha, akatoka kwenye muonekano ule, akarudi kwenye muonekano wake ule ule na kipara chake vile vile, kipara, alafu ana meno marefu na damu yani kwenye mdomo, akiongea na rusharusha tu madamu. Yule kiumbe akaniambia, kuanzia leo nakuachia huru, uko huru sasa, kuanzia sasa mpaka maisha yako ya duniani uko huru, na nguvu zako zitakuja kurejea hapo baadaye, sio leo, baadaye, mpaka pale tutakapoamua sisi kukurejeshea nguvu zako. Kwa hiyo nguvu zangu pia alikuwa amezichukua, siwezi kufanya chochote, hata niongee nini hakiwi. Basi nimetoka pale. Wakati sasa niko huyo amenifungulia kwenye zile kuta, zile penyo ambazo kulikuwa na miale ya radi inaonekana. Aliachia moja pale, akanambia pita, nikapita. Usiku huo nilipopita sasa na kuelekea kuna kiza, sioni. Fika mbele kidogo nikawa nimedondoka, hali ni mbaya pale sana, nikaanza kuhisi njaa sasa, kiu ya maji. Nikatoka mkuku mkuku sasa pale natambaa, nimefika mbele kidogo kulikuwa na kisima, nikachota maji yale, nikaanza kunywa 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 kunywa, nikanywa yale maji.
Mimi nimekuja kugeuka sasa nyuma, naangalia pale nilipokuwa nimefungwa, niziangalie vizuri zile kuta, sioni kitu chochote, yani hamna kitu, yani ile sehemu iko wazi. Ina maana ni gereza ambalo linatengenezwa kwa mazingira ya kishirikina. Basi nikatoka pale mbio mbio, mkuku mkuku, nakimbia. Sasa ndo wakati natapatapa ni usiku, ila unajua sehemu ambayo umeishi hata kama ni usiku, ukiwa umepotea njia ukatokea mitaa yako, unaweza ukajua tu hii ni sehemu fulani. Nikaa nishajua. Kwa hivyo nikatembea moja kwa moja nikawahi mpaka pale nyumbani kwangu nilipokuwa nikiishi. Nilipofika pale hapakuwa na mtu hata mmoja. Yule mzee ambaye aliwekwa pale na mwenyekiti wa mtaa aishi pale, kumbuka huyu bwana ambaye alichukua sura yangu alikuwa amenifunga, alikuja kumuua yule mzee na familia yake yote. Hakuna kitu chochote ambacho nakijua ambacho kinaendelea mimi pale sasa. Sijui, mimi nimefika pale naangaza naona sioni mtu. Fika pale nikakuta kufuli. Nikanena maneno yangu hata ni lile kufuli hata niweze hata kulivunja vunja wapi. Hakuna kitu. Sina uwezo wote. Siwezi kufanya kitu. Nikanena maneno yale kuyaita majina yale ya makundi ya wale wanyama wangu wanaonilinda wapi. Hamna kitu kinafanyika. Ikabidi nikae chini ya mti pale. Nikakaa chini ya mti pale. Sasa hapo nawaza huko najipa matumaini pengine nguvu yangu itarudi. Nimesinzia mpaka nikajisahau. Kumekuja kukucha asubuhi. Nasikia sauti, huyo huku. Huyo huku, huyo huku, huyo huku. Sasa najiuliza huyo huku nani tena? Si ndio kushtuka. Kushtuka hivi nimelala nimejisahau mpaka mida ambayo watu sasa wameweza kuniona. Huyo huku sana shangaa, huyo huku mimi mtu nimefanyaje? Nikainuka namuona mwenyekiti anakuja, yuko na migambo, mtendaji na watu wengine wanakijiji pale wakafika nikamata makofi, kipigo kipigo kipigo. Sasa nashangaa watu wananipiga. Mwenyekiti anawazuia msimpige, msimpige. Watu wananitandika makofi, marungu, nini, yani kama vile mwizi. Sasa sielewi. Nashangaa moja kwa moja gari inakuja pale, defender ya polisi, nikatupiwa kwenye gari humo mpaka kituoni. Fikishwa kituoni, kafungiwa selo. Fungiwa selo, sababu ni nini? Faili linakuja, nina kesi ya mauaji. Nimeua, yani hiyo kesi ni kwamba nimeua kwa makusudi na kwa kujionyesha kwa baadhi ya watu. Kile kitu kilinishangaza sana. Nikakumbuka kuna kiumbe yule alichukua sura yangu na kuanza kufanya mauaji. Huyu huyu ndo kanisababishia mimi haya yote. Aisee, nilijuta sana pale kituoni. Na maana mimi naenda kufungwa kifungo cha maisha kweli. Yaani nimefanya mauaji kwa kukusudia na nimejionyesha kwa baadhi ya watu. Mimi na nilikuwa nimefungwa kule. Nikaona hii hali sio ya kawaida. Sasa hali sio ya kawaida, lakini nafanyaje? Sina namna ya kufanya wala sina cha kujitetea. Watu wameshaniona tayari nimefanya mauaji. Na nilikuwa siwezi kujitetea kweli, kwa sababu najua yule bwana alijionyesha kwa watu, ni lazima tu ili kunikomoa mimi. Basi fungwa mule kituoni, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hapo tunasubiria. Sina ndugu sasa hata akuja kuniona, nani anakuja kukuona? Mwenyekiti mwenyewe ameshanichukia tayari, shajua mimi ni muuaji, nimeua hadi yule mzee aliyekuja kupanga kwenye nyumba yangu nimeua. Yaani mimi ni muuaji. Sasa siku zikaenda, niko pale kituoni. Sasa kuna siku nikiwa pale kituoni nimeketi nimejikunyata, mbele yangu pale sasa kwenye mlango akatokea yule bwana, yule kiumbe yule na kipara chake vile vile, na mule selo kuna wafungwa wengine wamo mule, ila wao hawaoni. Akatokea akasogea mpaka pale nilipo mbele yangu akasimama. Sasa mimi nikawa namwangalia, nikamwambia, kwa hiyo wewe ndio umeamua kunifanyia mimi, umeamua kuniteketeza hivi mimi? Yule kiumbe akanambia kwamba maisha yako umetaka mwenyewe kuyaharibu. Endapo kama ungefanya vile vitu ambavyo sisi tunavitaka, yani hata usingefikia kote huko. Hii sasa ni aibu unaipitia. Wewe ni muuaji, unafungwa kifungo cha maisha. Sasa hapa nimekuletea kitu, chagua moja. Kubali kuendelea kufanya kazi yetu. Ukikubali tu kuendelea kufanya kazi yetu, tunakutoa. Ukikataa, Utafungwa kifungo cha maisha, utateseka maisha yako jela yani. Nikaambia hapana, siwezi, bora nikafie jela, bora nikateseke jela. Baada ya kumwambia vile bwana akageuka akaondoka. Sasa nikawa namuita, nakazana kumuita, usiondoke, subiri, njoo njoo. Wafungwa wananishangaa, huyu jamaa vipi huyu? Wengine wakaanza hadi kunisonkola ile nini, yani wanaona hivi wewe akili hauna eti unaongea peke yako. Lakini mimi kumbe pale nilikuwa siongei peke yangu. Mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye ambaye mimi nilikuwa namuona, wao hawamuoni. Kwa hiyo wakawa wanaona kama mimi kichaa. Lakini kumbe mimi nina akili zangu timamu na ninazungumza na kitu ninachokiona. Basi siku zikawa zimekwenda, siku zimekwenda, nafika siku ya kwenda mahakamani. Fika siku ya kwenda mahakamani, tukapelekwa mahakamani wafungwa, wakasimamishwa vizimbani. Kafika zamu yangu pale, nikasimama kizimbani. Sasa mimi hapa sina mtu yoyote wa kunitetea, siti na mwanasheria. Wenzangu wengine wakisimama, wana ndugu zao, wana mashamba, wameshauza ng'ombe huko, wamewapa wanasheria huku hela, wanawasimamia, wanatetea. Mimi sina, nipo nipo tu yani, nipo nipo yani. Naulizwa maswali na mheshimiwa hakimu pale, najibu mimi kila anachoniuliza nakataa. Sasa wakawa wanashangaa, unakataa na ushahidi upo, watu wamekuona. Sasa kukaa na utata kidogo, mheshimiwa hakimu akaniachia, warudisheni hawa kwanza selo, watakuja siku nyingine, wiki inayofuata. Tukarudishwa selo, rudishwa selo siku nyingine tena hiyo. Nilikaa sana selo kama wiki kama mbili, siku kama 14 niko selo mule. Sasa kuna siku mule akaja bwana yule kiumbe na kipara chake vile vile. Siku alikuja akiwa na furaha anacheka cheka sana yani. Akaniambia kwamba leo ni siku yako ya kukutoa, endapo tu utakubaliana na sisi. Upo tayari kufanya kazi yetu ambayo tunaitaka au haupo tayari uende ukafie jela? Sasa mimi baada ya kuona manyanyaso ya jela, maisha ya jela mule selo, chakula mnakula yani ukichelewa chelewa kidogo ndo hivyo eh? Ukichelewa chelewa kumega tonge hiyo ndo imepita hiyo, ukilegalega mkono umepigwa kofi kule uli yani. Nikaambia bwana, nimekubali, naomba unitoe huko. Basi alichoniambia akaniambia, siku ya wewe kwenda mahakamani ndo siku ya wewe kuachiwa. Umenielewa? Nikamwambia ndio, nimekuelewa. Basi sasa ikafika siku ya kwenda mahakamani bwana, huwezi kuamini, hiyo ndo siku ambayo mimi niliachiwa. Nilipofikishwa mahakamani, nimesimamishwa kizimbani, nikashangaa mwenyekiti wa mtaa ambaye alikuwa akielewa kabisa kwamba mimi ni muuaji, na yani yeye ndo naweza nikasema ndo alikuwa shahidi nambari moja wa kusema kwamba huyu kijana ni muuaji. Akaja yeye pamoja na familia ya yule mzee ambaye aliwahi kufa, na picha yake nikaiona yule bwana akimtoatoa viungo vya tumboni. Kafika pale, ehe, mashahidi wa kesi ya huyu bwana wameletwa. Mimi kwanza nikashangaa mashahidi wametokea wapi? Nashangaa ni yule mzee mwenyekiti pamoja na mke wa yule mzee ambaye alishawahi kufariki, alikufa kinyama sana yule mzee. Sasa shahidi wa kwanza mwenyekiti akasema ni mtoto ndo aliona, alishuhudia. Yule mtoto akakanusha, anasema kwamba sio huyu ambaye mimi nilimuona. Sasa pale kukawa na sintofahamu. Sasa watu wanashindwa kuelewa. Sasa tumuelewe nani au tumwamini nani? Tumwamini nani kati ya wale walioleta taarifa mara ya kwanza au huyu mtoto? Mama yake na mtoto naye pia akasema ni ukweli, sio yeye huyu, sio yeye bwana, yule tuliomuona sio, yani ni mtu mwingine kabisa. Yani kwanza hajawahi kuonekanaga hata kwenye hiki kijiji hivi. Kiukweli mtu kama huyu kweli hivi hata hamuoni. Sasa yule mama akawa ndo mtu ambaye kidogo wamemwamini, kwa sababu yule ndo alikuwa ni mke wa yule bwana aliyefariki, ni mume wake. Kwa hiyo kunitetea mimi wakaona kuna sababu pengine inaweza ikawa kweli sio yeye. Ushahidi ukawa sasa haujitoshelezi. Sasa hakimu, mheshimiwa hakimu akaona hapa tunahangaika na kesi ambayo haina mbele wala nyuma, yani ushahidi haueleweki eleweki. Basi nikawa nimeachiwa.
Na mimi kweli nililia, nilikaa na kweli kaja, mimi sijahusika na mauaji yoyote. Kwanza mimi sikuwepo hapa kijijini, yani mimi hata sielewi. Mimi nimefika tu kijijini na shangaa nimekamatwa. Kwanza nafika nyumbani kwangu nakuta kuna kufuli tofauti na ile nilikuwa nimefunga mimi. Mwenyekiti ndo kwanza kuniambia sasa pale bana, nilifunga mimi, nilimleta mzee pale angalie, nikajuaga wewe hautarudi. Mwenyekiti kaongea ongea pale, kawa bana mwenyekiti ndo nimerudi nyumbani kwangu. Na kesi ndo kama hivyo iliyonikumba ndo hivyo. Mwenyekiti mwenyewe akawa anashangaa, anasema hivi vitu vinawezekanaje? Hivi kweli wewe unaweza kweli watu kabisa wanakuona? Mimi mwenyewe ni kama nilikuona kabisa, yani wewe umefanya mauaji. Kuna watu wengi, maana pale kijijini walikufa watu wengi sana. Wengi tu. Mwenyekiti ananiambia nilikuwa nakuona usiku wa manane kama ni wewe hivi, tulikuwa tunadoria, tuna patrol, tunazunguka mitaa yetu, tunaona mtu kama wewe kabisa unakimbia kimbia, vijana tukiwatuma ukimbize mara unapotea, uonekani onekani, vitu vya ovyo. Nikamwambia mwenyekiti, hapana, wewe ulikuwa unaona tu mauzauza. Basi akanipa funguo, kaenda moja kwa moja mpaka pale, nikafungua ile kufuli, nikafungua, nikaingia ndani kwangu, nikarudi sasa kwenye ile nyumba yangu niliyokuwa nikiishi. Ila maisha yangu ni yale yale ya upweke. Sasa hapo ushirikina tena hamna, yani sina nguvu za kuzungumza na kiumbe yoyote wala nini. Yani mimi ni wa kutokewa tu na viumbe na kuambiwa vitu basi. Nikaketi pale, maisha yakaendelea. Maisha yameendelea pale. Sasa kuna siku moja niko ninawaza nguvu zangu nazirudisha vipi? Nguvu zangu zinarudije? Niko nawaza sana, tafakari. Wakati natafakari, akaja yule kiumbe. Yule kiumbe ambaye ananinyanyasa, amenifanya mpaka nimeenda selo, nimetaka kufungwa kifungo cha maisha. Akanitokea. Akaniambia kwamba kuna mtu ambaye tunashirikiana naye kufanya naye kazi. Yule ana uwezo wa kukurudishia wewe uwezo wako. Kwa hiyo nitakuelekeza sehemu fulani uende, kuna watu utawakuta watakuchukua. Utakwenda kutumikia kazi fulani. Ukishamaliza kutumikia hiyo kazi, ndio yule mtu ataweza kukurudishia uwezo wako. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia nilikuja kule selo nikakwambia kama upo tayari kufanya kazi na sisi au upo tayari, ukasema upo tayari. Sasa wewe hutakiwi kujua ni kazi gani, wewe kubali. Nikakubali, nikasema ndio mimi nipo tayari kwa ajili ya kupata nguvu zangu. Yule kiumbe akaniambia amka sasa hivi. Nikaamka. Sababu nilikuwa naongea naye nilikuwa nimejilaza. Nikaamka. Nikamsogelea mpaka pale, akanishika mkono tukapotea. Akanipoteza, tukatokea sehemu fulani njia panda. Njia panda kabisa, ni barabara imekaa kama jumlisha hivi. Tukatokea katikati. Tulipotokea pale katikati, pale pale wakashuka watu kama kutoka juu hivi, yani wakatua watu na mavazi meusi kwenye zile barabara. Sasa ni upande wa kushoto huku, kulia, mbele na nyuma kuna watu wanne, afu wote ni wanawake. Nikaangalia wanawake, kwa sababu unajua bwana, wanawake ni watu ambao wanashawishika sana. Yaani mwanamke anaweza kaishi na kiumbe wa ajabu ndani, yani bila wewe kujua. Wana ujasiri wa hali ya juu sana. Yaani ni viumbe ambao mioyo yao. Basi baada ya kufika pale, yule kiumbe aliponifikisha tu akaondoka. Wale wanawake wakanisogelea mpaka pale katikati, wakanizunguka nikaa kati. Wakanishika. Mmoja akanishika mgongoni, mwingine akanishika mabegani, mwingine kifuani, wakachuchumaa na mimi nikawafuata chini, tukapotelea. Tukaja kutokea sehemu tukiwa tumechuchumaa hivyo hivyo. Sehemu fulani hivi kuna kauwazi wazi, yani kasehemu kama kanaonekana kale kasehemu ndo aga kasehemu kao wakitaka kupotea, wakipotea, wakitaka kurudi labda kwenye kambi yao wanatokeaga pale. Tokea pale. Tukapiga hatua kadhaa mbele, nikaanza kusikia kelele kelele zile kama vile kuna watu wanaishi mazingira hayo. Tulipofika pale, kuta kuna jamii kweli iko pale, watu wanaishi. Watu wanaishi pale, watu wanapiga kelele, watu. Sasa sielewi nimeletwa sehemu gani, sijui. Mshirikina akitaka kupeleka sehemu ambayo hataki ujue, siku zote kuna namna huo wanafanyaga. Hataki ujue hata eneo hilo ni eneo la aina gani au linaitwaje au ni wapi. Anaweza akakuchukua kukutoa mkoa mwingine, kutoa mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, ujue kwamba huko kweli mkoa huo, yani mpaka mwenyewe unaweza ukashangaa. Basi Baada ya kufika pale nikaambiwa, hujaja hapa kula bata wala hujaja hapa kusherekea maisha, hujaja kufurahia, umekuja kufanya kazi. Kazi yako inaanza leo. Unaona yale masufuria? Ndio, yale masufuria ndo kazi yako, unatakiwa upike chakula kilichoko mule, na kila siku wewe ni mpishi hapa mpaka tutakapotaka sisi uondoke. Mimi nikakubali tu, nataka nguvu zangu, sawa. Nikaenda kwenye masufuria. Cha kushangaza na cha kustajabisha, nimefika kwenye yale masufuria nikakuta yale masufuria kwa matatu, alafu mwiko ni mti. Ule mti huku mwisho pa kukorogea haujakaa kama mwiko, yaani huku umekaa kama vile ni viganja, yaani unaona vidole vya binadamu, kiganja hiki cha binadamu. Tena sio kama ilikuwa ni kiganja, sema kilikuwa kimekauka tu. Kiganja cha binadamu kimekaushwa kichawi, alafu kikaunganishwa. Yaani sasa viganja viwili ukiviunganisha ndo mwiko wa kukorogea mule, alafu huku kwa juu huku ni mti. Nimefika pale sasa na ule mwiko kuangalia kwanza nyoka ukanitisha. Nilivyoingiza kwenye ule mchuzi mule, sasa naona mchuzi yani ni maziwa maziwa fulani, mchuzi rojo rojo hivi yani, mchuzi supu safi, kukoroga hivi. Na koroga, kitu cha kwanza kuona ni sikio la binadamu. Ina maana pale wanapika nyama za watu, wale washirikina wanaua watu na wanapika nyama, watu wanawafanya kuwa ni vitoweo. Basi mimi nikafanya kilichonileta, koroga pale, nakutana na mule kuna vidole, mikono, mule kuna miguu, vipande, mapingili pingili ya miguu mpaka kucha zake yani zinatokoteshwa humo humo. Baada ya kumaliza pale, unatakiwa uonje wewe huyo huyo. Nikatoa mule mchuzi nikaonja vizuri, chumvi imekaaje? Imekaa sawa. Haya, nikamimina, nikashusha ile sufuria, nikachukua majani, nikaanza kumimina sasa kwenye vile vyungu. Mabakuli ya wale misukule ni vyungu, misukule ndo anakula vile vyakula. Nikamimina kwenye yale mabakuli yao, nikamimina, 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 nikamimina yale mamichuzi kwanza, na nikaanza kuchota sasa zile nyama zao nawawekea. Nikachukua kipande kimoja cha nyama, nikafumba macho, ilikuwa ni kidole, nikang'ata ng'ata, nikatafuna, nikatafuna, nikaona aisha iva, hii ni laini. Nikabeba sasa, nabeba vyungu viwili viwili, nawapelekea wale misukule, nawawekea. Kuweka chakula utakiwi kumpa eti kama unaenda kumpa sijui ni baba yako au ni nani yako, no. Kile chungu fika, weka chini, unamsukumia kama unampa chakula mbwa. Yaani hata mbwa mwenyewe sometime kidogo huwa anaheshimika, unamsukumia. Misukule wale wanakuaga wanafanya kazi ngumu, wanachoka, afu wanakuaga wana njaa nyingi. Kwa hiyo akiona chakula, yani anakuona wewe ni mtu wa muhimu sana. Kufikishwa pale, nikaambiwa bana, kuna kazi ambayo natakiwa ifanye, kazi ya kulisha misukule na kuwasimamia kazi ambazo wanazifanya. Mimi nikawa nimekubali, maana mimi sinataka nguvu zangu zirudi. Nimefikishwa pale, nikaambiwa bana, wewe sasa eneo lako la kulala ni pale. Nikaonyeshwa eneo langu la kulala mwenyewe ni eneo la ovyo ovyo, yani nikajumba jumba tu kana masanzu masanzu, manyasi manyasi juu. Ndo nikawa nimefikishiwa pale, nikaambiwa utakuwa unalala humo. Kuamka ni asubuhi. Mimi mwenyewe ninasimamia wa misukule, lakini na mimi ninasimamiwa, niko chini ya usimamizi. Palivyokucha kweli asubuhi ile, asubuhi mapema, muda kama ya saa 10 10 hivi, nikaamka, nikaja kuamshwa mimi, nikaamka na mimi nikaambiwa chukua tambu. Tambu huwa ni pila. Tambu inakuwaga ni fimbo, aidha inaweza ikawa pila, aidha inaweza ikawa ni katani, au inaweza ikawa ni tairi ya baskeli, au ni kitu chochote kile ambacho ni kigumu ambacho kinakuwa kama mjeledi. Nikaambiwa chukua tambu hiyo, nikachukua ile tambu ambayo ilikuwa ni kamba ya katani imesukwa. Nikaambiwa hiyo ndo fimbo ya kuwachapia hao. Yaani ukiona wewe umemwagiza kitu hajafanya, haikuletea kiburi, chapa na hiyo tambu. Sasa hiyo roho mimi nilikuwa sina. Nikachukua ile tambu nikaiweka shingoni, nikaenda. Yaani wale misukuli walikuwa wanafunguliwa kama ng'ombe. Nafungua mlango wanatoka, na wakimbii, nafungua mlango wanatoka, wanasimama.
Baada ya hapo nikaelekezwa, haya, unaona hii njia nyoka na hiyo njia moja kwa moja kwa mbele, hawa wanajua. Wewe ukiongozana nao tu hawa wanajua. Toka pale nikaongoza na ile njia. Nimefikishwa usiku, asubuhi yake kazi inaanza. Nikaongoza njia. Baridi ni kali. Sasa wale misukule wao wako vifua wazi, wamevalisha tu vinguo, wengine wamevaa nguo za ndani tu, yani ni chafu, zishachafuka, nywele chafu, ni weusi weusi kama vile wamepakwa oili, yani walikuwa wanafanya vitu vya ovyo. Fika mbele nikaona wameanza kujigawa kwenye eneo fulani hivi, ni shamba kubwa sana ile shamba, kila mtu anajua jembe lake liliko. Fika wakachukua majembe. Majembe waliokuwa wanayatumia ni majembe, sio jembe hili la chuma, ni jembe la mti. Yaani ni mti ambao unakuwa una kama ncha kwa chini, mti uliopinda unakuwa kama una ncha. Kwa hiyo wanatifua tifua, wanapitiaga maisha magumu sana misukule jamani. Mimi nimesimama nyuma sasa, nakuwa nawatembelea nyuma kule na waangalia kazi wanaofanya. Nikiona huyu ni mzembe mzembe, natakiwa nimchape na ile tambo. Sasa nikaanza kuzunguka na waangalia ile misukule, na waangalia, naangalia zile sura zao. Yaani hata kama una ndugu yako pale kumjua ni kazi, kwa sababu yale madudu yaliyopakwa pakwa sio yamepakwa manini. Basi baada ya muda, ilipofika mida kama ya saa 12 hivi, wote nikakusanya nikarudisha. Wale misukule walikuwa wamefungwa sehemu ambayo hawaishi watu wa kawaida, ni sehemu ambako ni nje kidogo ya mji ambako wamejitenga washirikina hao. Basi nilivyorudishwa kule, tulivyorudi kule nikawafungia ndani, yaani ndio ikawa kazi yangu, nikawafungia ndani wale misukule. Mimi nikaa nimekwenda moja kwa moja mpaka jikoni. Nimefika jikoni sasa ngoja kwenda kuandalia chakula. Nikaingia mule nikasi chakula gani niwapelekee. Kuna mzee mmoja kaja kanifuata. Kaniambia, "Oh, umefanya kazi vizuri?" Nikamwambia ndio, amefanya kazi vizuri. Chukua ile ndoo pale, chukua na mabeseni hayo matatu, wapelekee kawamiminie hicho kilichomo humo. Nikachukua mabeseni nikaenda na ile ndoo kubwa kweli mpaka pale kufika kufunua na kutana na unga wa mahindi. Unga wenyewe umesagwa kama vile haujalainika vizuri. Nikaanza kumimina ule unga. Wale misukule wakaanza kuvagaa ule unga, wanaanza kula, wanakula unga. Sasa nikasema wanakula unga. Yaani wanakula unga. Sasa unga huu tumboni humo unaenda kufanyaje? Ndio unaenda kujitengeneza kuwa ugali. Yaani wanakula unga bila mboga. Ndio vyakula ambavyo nilikuwa nikiwapa kwa asilimia kubwa pale. Basi nikaishi pale na wale misukule, huku wakiendelea kufanya kazi chini yangu, mimi sasa niko ninawasimamia. Sasa siku baada ya siku wale misukule wakaanza kama kunizoea fulani, wanajua kabisa huyu ndo msimamizi wetu. Na tangu nianze kufanya kazi na wale misukule sikuwahi kupiga msukule hata mmoja na ile tambo. Sasa kuna yule kiongozi aliyekuwa pale sasa kwenye ile camp ya ile niweza kusema ni kama gambush ile, akasema kwamba yule kijana ambaye aliletwa hapa leo usiku kuna ugeni unakuja. Ugeni unaokuja, huyu kijana anatakiwa aje hapa na yeye atuonyeshe uwezo wake, kwa sababu tumepewa taarifa kuwa alikuwa mshirikina mzuri tu, ila sema kapunguziwa tu uwezo kidogo. Na ni kweli, ilipofika kweli usiku kukawa kuna ugeni. Nimeshaitwa mimi sasa, nimekaa kabla wageni hawajafika, nimekaa pale, mara upepo unashangaa, una kimbunga, yani kimbunga kinakuja, nika uchafu unatoka chini, yani kama unavyoona kimbunga kinavyozunguka gari vipi vipi, anatokea mtu pale, shika labda fimbo, hujakaa sawa, unaona anakuja ndege, ndege anakuja, ndege anakuja, ndege mdogo, mara anabadilika yule ndege huko kwa angani, anabadilika anakuwa mtu, anatua chini. Sijakaa sawa, nikaona ungo zinakuja nyungo kama nne hivi, nne zikaja nyungo zinatoka juu zikaja zikashuka mpaka chini. Watu hao wanakuja sasa hapo kwenye huo mkutano, si ndio mkutano sasa, wanakuja kuonyeshwa mimi sasa mgeni niliyeletwa pale. Kila anayefika pale kabla ya kuongea kwanza anainamisha kichwa chake kwa yule mzee, alafu ananiangalia mimi. Hawanisemeshi, wananiangalia tu. Wakaja washirikina kwa njia tofauti tofauti, mwingine anakuja kwa Unaona kama ni nzi kaja, amekuja nzi. Unajua washirikina wana njia nyingi sana za kujibadili. Amekuja nzi wa chooni, wale kuwaga na nzi wa chooni wale walikuwa wana rangi kama ya kijani kijani hivi, anakuja anapita pita usoni nafanya fanya hivi kidogo, anabadilika ni mtu. Ile hali kidogo ilinitisha. Nikaona sasa kama wameanza haya mambo hivi, mimi uwezo wangu haupo sasa hivi, nafanyaje? Sasa baadaye kidogo yule mzee akasimama, ambaye ndo mkuu wa pale, akaniita jina langu, nikasimama na mimi. Akaniambia wote walioko hapa wamekuja kwa ajili ya kukuangalia wewe, kila mtu anataka apendezwe na wewe hapa. Sasa ni wewe kuonyesha kile ambacho uko nacho, ili kusudi hapa upate nafasi ya kurudishiwa nguvu zako na upate msaada kwa kuzipata nguvu zako. Sisi hapa umekuja kutumikia kazi, ila sisi hatuna uwezo wa kukupa wewe nguvu. Sasa alivyoniambia vile yule mzee ndo nilichoka. Nikaona kuwa mimi nimekuja kutumikia tu kazi hapa, hakuna kitu ambacho nimekifuata. Yule mzee akaniambia ni mipango iliyopangwa wewe kufika hapa. Ina maana kama usingefika hapa, hata hizi nguvu zako ambazo nakwambia una uwezo wa kuzipata, ingekuwa ni historia kwako, usingeweza kabisa kuzipata. Ila kwa maono yangu naona kabisa unaelekea kurudishiwa nguvu zako kijana. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Hapo nimeshakaa kwa muda mrefu, yani mwenyewe hata kuoga siogi, yani nishachafuka ovyo ovyo. Basi sasa akateuliwa kijana mmoja wa kwanza, kaingia pale katikati nilipo mimi, kwa nimeweka katikati. Kile kigogo nilichokuwa nimekalia kikatolewa kichawi, yani